Yes, bana ni mfalme wa soka na hii ni exclusive kabisa, hii ikitokea mitaa ya Msimbazi ambako leo kunakuwa na taarifa mbalimbali zikienea kwenye mitandao ya kijamii kuanzia juzi na jana, baada ya kutua nchini Bernard Morrison akitokea kwao nchini Ghana. Amekuwa na mahojiano na kituo cha Global TV na akiwa anazungumzia zaidi kuhusiana na mustakabali wake baada ya kuweza kupewa ruhusa na kupewa likizo muda mfupi kuelekea kule kwao nchini Ghana, lakini akaweka wazi kila kitu ambacho kimepelekea yeye kupewa ruhusa kwenda kule kwao Ghana, lakini ikitokea sababu mbalimbali kama CEO kutokumpenda, kutokumjali na viongozi na watu kadhalika, lakini zaidi pia akieneza vitu vingi kama chuki ambayo pengine imepandikizwa baina yake na mtendaji mkuu wa Simba kwamba CEO hampendi, lakini yeye na wachezaji mambo ni safi, yeye na kocha mambo ni safi, yeye na viongozi mambo ni safi, lakini tatizo liko kwa CEO. Baada ya kuanika vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Simba, yeye bado hajaweka mwafaka wake kwamba wapi ataelekea. Je, atabakia Simba au ataenda zake Yanga Afrika? Lakini habari kubwa ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni. Leo mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu katika kituo cha EFM alikuwa akizungumzia mustakabali mzima wa Simba, lakini pia pamoja na sakata la Bernard Morrison. Murtaza Mangungu amesema kwamba bado Bernard Morrison ni mchezaji wao na ataendelea kuwa mchezaji wao mpaka pale ambako mkataba wake utamalizika, ndipo ambapo Simba atatoa taarifa sasa kwamba je, Morrison anaenda wapi? Je, anaenda kufanya nini? Na je, ataendelea kusalia Simba au itakuwaje? Tumsikilize hapa Murtaza Mangungu. Hii ni ishara tosha kwamba Simba bado wanaendelea kumhitaji Bernard Morrison, na bila shaka kila ambacho kinaendelea ndani ya Simba ya mambo yatawekwa sawa na hali ya hewa itatulia. Kwa sasa Bernard Morrison kwenye interview yake ya siku ya jana, kama ulifuatilia interview yake sehemu ya mwisho mwisho, sehemu ya tatu, alisema kwamba kwa sasa yeye anawapenda mashabiki wa Simba na bado anatamani sana kuendelea kuwa Simba, lakini kwa yale ambayo amefanyiwa na viongozi wa Simba hana amani tena ndani ya kikosi hicho, hata kuwa na furaha ndani ya kikosi hicho. Lakini anasema endapo akikaa chini na kuweza kuyamaliza pamoja na yeye kuboreshewa maslahi yake, yuko tayari kuendelea kuitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi tu ni kwamba Simba wazingatie maslahi yake, sababu analalamika kwamba amepunguziwa sana mshahara wake, signing fee na vitu kama hivyo, ingawa ameisaidia sana timu hiyo kufanya vizuri pia kwenye mashindano ya kimataifa, lakini akiomba kwamba kama Simba watakaa chini watamuongezea maslahi yake na wataelewana, basi atarejea na ataendelea kufanya kazi na Simba. Lakini endapo kama Simba watashindwa kutimiza matakwa yake, basi yeye yuko tayari kwenda kutumikia klabu yoyote ile. Tumsikilize Murtaza Mangungu.
Nashangaa kidogo kwa sababu jinsi ambavyo mna perceive haya mambo yanapotokea, kwamba taarifa inapotolewa inategemea inatolewa katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo hali ya wachezaji wote huwa inatolewa, na mara nyingine mchezaji anaweza kusema kwamba taarifa hii naomba, na sisi tunapima, naona kwamba inabaki kuwa ni taarifa ya klabu.
Ndio.
Ni kweli wachezaji wanapata matatizo ya aina mbalimbali. Kwa hiyo sio kila taarifa inakuwa consumed na public kulingana na vile ambavyo wao wenyewe wanaitaka. Hapana. Tunapima, tunaona kwamba hii inatolewa taarifa aina hii, inatolewa taarifa aina hii. Kwa sababu hilo la Morrison lilileta mjadala mkubwa sana. Kwa nini mmemtakia heri? Na mimi nikajiuliza, hivi siku hizi kutakiana heri imeshakuwa ni hoja? Yaani mtu ukimtakia heri mtu tayari utasema ah, kwa nini amepewa na mkono wa heri? Morrison yupo na mkataba wake ukiisha tutatoa taarifa kinyume na hizo zilizopita.